Karibu Amanzi TV. Leo katika Amanzi Makala tutakuletea historia fupi kumuhusu Hamisi Mwinjuma almaarufu Mwana FA, ambaye hivi karibuni ameteuliwa kuwa naibu wa waziri wa tasnia ya sanaa, habari na michezo. Je, kuna Mwana FA wangapi? Umewahi fikiria na kujiuliza kwa nini watoto wa Beckham soka limewashinda? Imekuwaje kuhusu watoto wa Pele? Au yeye hakuacha watoto? Umeshapata majibu kwamba ni kwa nini Diamond sio mtoto wa Bakhresa au Samatta awe mtoto wa Dewji? Kwa nini Mohamed Mchengerwa sio mtoto wa Nyerere? Hivi unanielewa kweli? Nisije kukuchanganya na haya maswali bure. Ngoja nikwambie swala la msingi. Mungu huwa anafanya uteuzi wake katika namna ambayo mwanadamu haujapata kufikiria, lakini uteuzi wa Mungu huwa unaendana na jitihada za mwanadamu. Mungu anaweza kuleta mtu mkubwa na ndani ya familia ndogo, mtu atakayeleta utajiri katika familia iliyo na wimbi kubwa la umasikini. Imetokea katika familia nyingi sana. Justin Bieber ni mwanamuziki tajiri duniani, ila mama yake Pattie Mallette alikuwa mtumia unga, akawa pia kibaka. Baba yake Jeremy Bieber alikuwa mlevi kupindukia, ila walipokutana ilipatikana mimba, akazaliwa Justin ambaye leo hii ameishika dunia kwa muziki wa pop. Mwana FA alianza safari yake akiwa msanii na pia dalali wa magari, yaani ilionyesha zamani kuwa yeye ni mtu wa mipango. Inastaajabisha kweli. Fikiria tu wakati Soggy Doggy anahiti na ile kibanda cha simu, yaani alikuwa mkubwa kwelikweli, star haswa, na alimtangulia kwenye game. Lakini alipouza albamu yake na kisha kupata fedha, alipofikiria tu kununua gari, akawaza kuwa mtu pekee anayeweza kufanikisha hilo ni Dalali Hamisi, na kweli alipopewa dili la kazi hiyo alifanikisha. Unaweza kuiona nguvu yake ya kuwa na mipango pamoja na kukuza network yake. Labda ndiyo maana kwenye wimbo wa Upo Hapo alisisitiza kwa kusema mipango baba. Umefika muda, mipango imejibu, na sasa ni naibu waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mimi sina wasiwasi na sijamuona wala kumsikia mwenye wasiwasi na uwezo wako wa utendaji, yani ni kama samaki ameingia kwenye maji. Niamini wewe kijana mwenzangu, kwenye kila familia kuna mwanadamu ambaye anapaswa kuipigania familia nzima na kuiweka kwenye ramani. Tazama hali hiyo kwenu, tazama vizuri, utaiona nafasi yako. Na kama una wasiwasi, jiulize tena, kwani kuna Mwana FA wangapi? Simulizi hii imeandikwa na kusimuliwa na mimi Farid Abdallah.